Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Leo tupo na Kapteni.
Yeah.
Ushanielewa Tunda Mani, na kazi yako umeisikiliza pia hapo kwenye background, Msambi Nungwa.
Oh yeah.
Yeah.
Hii kazi bana, kwa namna ambavyo
Sasa kipindi kile au Mexicana sijui.
yeah.
Ukubwa wa Messi anakuwa ushapata.
Messi kwa maana ya kuwa msanii au kuwa producer.
Kwa producer, ukubwa wa producer. Kwa sababu kuna kipindi unajua Messi alikuwa mtamu kipindi ambacho ametoa yale makanyaboya, makinanda, manini, producer yuko hapo sasa.
Hapa hata Kanyaboy alichapa kama madude mawili matatu hivi na Pamd.
Niambieni mimi na nani?
Kuna hilo Kanyaboya, kuna lile popo ni sila eh?
Pamdi moja tu. Kanyaboya sio yake. Kanyaboya Mesen. Ya Pamdi ni moja tu. Na nipendana na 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 nipendana. Ile moja tu, hana nyingine.
Sasa lile nipishe nipite, popo ni popo,
Popo popo.
Ya nani?
popo ni popo.
Mesen ngoma zake anazo nyingi. Yeye zake msanii kama msanii.
Kwani lile sila
Ila za msanii ndo hazifiki mbili.
Za msanii. Msanii kama msanii, yani msanii bana, huyu mtu msanii. Mimi nakwambia yule Pamdi ana hit moja tu, hit moja.
Jamani, popo ni popo.
Kwamba ile nimempata wangu baby, nimempata.
Ndio anasema
Nimempa hiyo ndo hit yake. Nitafute nyingine.
Ndo anoimba JR hapa.
si ndio hiyo nakwambia, popo ni popo.
Ah, tunasema hiti.
Nimepiga.
Hit sasa hizi nyimbo tu, nakwambia hit.
Kwa ile sio hit.
Kwa hiyo ile haikuhiti.
Ah, ile ndio nimempata ndio ilikuwa hiti sasa.
Ah, okay.
Unanielewa sasa Dea kwamba hata hiyo pia ili hit, yani kuna namna ilienda. Labda kama kapteni kuna the way una
Bwana kuna hit bwana. Wewe
au unasema mega hit. Ikiwa ni mega hit.
ni hit tu, yani wewe hit. Hebu mimi hapo naanza kutafuta popo popo, naanza kutafuta popo popo. Imba mbele kidogo. Mbele huko. Kimba kidogo mbele. Imeita. Imba mstari wa mbele bana popo popo.
Sasa mbona unaniibisha bwana wewe? Unanifanya msanii tena.
Bana popo popo imba mbele kidogo. Baada ya popo popo sasa imba mbele kidogo. Sasa mimi sasa hapo najaribu kuchukua. Imba mbele kidogo.
Hata nimempata viewers inaongoza kuliko hata hiyo kubwa.
Hata hiyo mbele kidogo si kwa nini ile nini ile nini ile nini ile popo ni popo. Ilienda bwana ile dude kapteni.
Oya mimi nakwambia. Listen. Ani mimi nakwambia wasanii wake, yani washikaji wake wengi.
Hana hit. Sasa kwa nini amekuwa ana washikaji ambao wamefanyia kazi lakini hawana hit zaidi ya mbili?
Mimi kuna mshikaji mmoja hivi, anaitwa Suka. Nafikiri unamjua.
Mimi nafahamu Suka Poze.
Kashai kulia yule.
Mkubwa alilia.
Chozi kabisa mbele ya Messi.
Mkubwa alilia kisa nini?
Walipanga na Messi, sio walipanga nini maskini ya Mungu. Basi Messi akaenda kuchukua ni mzee wa watu. Amepanga yeye kulikuwa kuna EP atakaye itoke.
EP.
Messi akataka, kuna hela akataka, Messi akapewa hiyo hela.
Ndio.
Akapewa time ya kumaliza hiyo EP. Bwana EP mpaka tarehe fulani imefaje?
Hiyo imeisha.
Imeisha.
Imeisha. Suka sababu anamjua, akamwambia sikia kwambie mimi hiyo tarehe uliyosema wewe hiyo tarehe labda tarehe 17. Mimi naongeza kama siku 7 mbele. Tarehe 24 ndio ukamilisha.
Tukamilishe. Ndio.
Baba. Siku ya tarehe 24 imefika.
2 4 imefika.
Suka yuko chini pale, ndio jamaa akaweka gorofa. Oya. Alafu Suka kaja na watu ambao sio wananunua EP. Yaani kaja na watu ambao ni full yani.
Deal done.
Kwamba kuchukua tu kazi yao, kwa kabidhi tu kazi yao. Kwanza Messi anapokea.
Mkubwa wa Mesen.
Messi kwanza akawapokea simu yake. Na sio apokee simu yake, yuko wapi? Yuko ndani.
Ya gorofa.
Yaani yuko kwa sababu juu kwa studio chini kwao. Hapokei tu simu na hajisikii kupokea simu. Na alivyomjibu, yaani baadaye akaja akapokea simu. Alivyojibu jibu lake kama vile ni UAP, yaani hata 20% bado. Kwenye hiyo 100 20 bado.
Bado.
Nini kilikuwa kinafanya na kuwa hivyo? Yaani hamalizi kazi zake. Kumbe hit, kukosekana kwa hit mbili kwa wasanii ni kwa sababu Mesen huwa hamalizi kazi.
Yeah, yaani Messi ni kwamba sijui yani sio alomloga sio nani.
Nasikia hadi Mondi alinyosha mikono pale, nasikia.
Sio Mondi yoyote.
Na mimi najaribu kumzungumzia Platinum.
Sisi tulikuwa tuna ngoma na Platinum Tip Top na yeye na Diamond.
Haikutoka kwa sababu ya Mesen.
Haikutoka ile ngoma.
Mtanifanya niondoke kwenye chumba cha interview bwana.
Mimi
Asa kwa nini uondoke?
Mazito haya.
nilikuwa na demo, sio kwa mimi nilikuwa na demo kabisa.
Kwa nini uondoke?
Nilikuwa na demo ya
Meka akafanyaje? Yule ndugu yangu unajua nakutana naye mara nyingi.
wewe muulize. Bwana Nasibu alikuja hapa na Tip Top kuja kufanya goma.
Ikawaje?
Alafu mbona haijatoka?
Atakuwa nayo mpaka sasa hivi, tumwambie amalizie itoke.
Ngoja.
Mimi sitaki itoke mimi.
Ah, wewe hutaki itoke tena.
Utagairi au?
Mimi sitaki sasa hivi sitaki itoke. Hata mimi nitolewe.
Huna matumizi nayo.
Hata mimi nitolewe.
Kwa nini bwana wakati sauti Tip Top Connection chama limekamilika?
Alafu wale sasa kundi lishakufa.
Sasa kwa nini utolewe? Lakini nilikuwepo na kazi ilifanyika.
Sasa mimi kwa wakati huu sitaki.
Uko busy.
Kwa Sauti yangu na sauti nyingine za watu wengine ziwe pamoja ambazo sijapanga. Mwanzo kwa tunapangiwa uje. Tunaimba verse ya kwanza, wewe imba wewe, Diamond imba chorus.
Okay.
Sasa hivi najipangia mwenyewe. Hata kwenye kujipangia mwenyewe sitaki kuna sauti nizisikie.
Hutaki
Kwenye ngoma yangu mimi.
Hautaki sauti za watu wa Tip Top Connection.
kwenye hiyo ngoma kulikuwa kuna wewe, Diamond na Rayvanny, ehe.
Rayvanny na Madee
Madi
Ehe.
na Dogo Janja.
Dogo Janja. Ah, kesha kuwepo.
Kwa sasa hivi hautaki itoke kwa sababu ina hizo sauti.
Kisha kwa sauti zingine sizitaki.
Kama nani hauitaki hapo, yani toeni.
Sitaki kuorodhesha, lakini sitaki.
Zote ina maana hautaki sauti ya Diamond.
Sitaki sauti za watu wote ambao wako humo.
Hadi ya mkubwa Mondi.
Zote sizitaki.
Kwa nini sasa yani sasa
Na ngoja, amegusia kwamba kipindi hicho mlikuwa mnapangiwa.
Arrangement
Hiyo collab nani aliipanga?
sio wakuu. Tip Top kuna mtale pale. Kwa tunakutana studio, tunaona nasikia ngombe ngoma hivyo, imba verse ya kwanza wewe, imba chorus wewe, imba wewe, hivyo hivyo hivyo. Kwa tulikuwa tunapangiwa, tuko chini ya watu fulani.
Okay.
This time mimi ni mwenyewe. Kwa nikiwa mwenyewe kwa sauti nazitaka, nataka ziwepo, sitaki sizitaki.
Na kuna sauti uzitaki.
Imagine tuna rearrange mzigo, yani mzigo si uko pale, Janja kaua, Mondi kaua, Madee kaua, Tundamani kaua, watu wote wameua. Alafu tunasema sasa sikiliza, kwa sababu mchongo hapa ni arrangement, yani tuichape upya. Verse ya kwanza ije ya pili unavyotaka wewe, kama verse zikipangwa kwa namna ambavyo unavyotaka wewe, hilo collab linatoka leo hii.
Aidha kuna watu watoke.
Ambaye ni nani na nani?
Sasa ni nani huyo kwamba
Wasiwepo. Kuna watu wawili wasiwepo.
nani na nani?
Ehe, nani na nani?
Hem tuambie, kwa sababu labda inawezekana tukiwachomoa hao Meka anafanya kitu.
Anafanya kazi na inatoka.
Basi ongea naye, afu niite mimi. Na wewe toa huyu, toa huyu.
Sasa ndo sitajua ni nani na nani, yani
Si utakuwa utakuwepo, si sio Meka mshikaji wako.
Meka mimi mwanangu of course, yeah.
Sasa basi ukiona Meka nipigieni mimi simu, nije faili ifunguliwe kama litakuwepo. Si ndio bwana, kama bwana huyu sauti hii unaisikia hii? Mimi toa hii. Mimi toa hii.
Anaimba wewe kwenye watu kwa simuoni. Eh bana, speaking of Tip Top Connection, kuna hii issue ambayo inaendelea mtaani kwamba watu wa Temeke wajanja sana, wameshinda game yao. Tip Top walikuwa wana watu, lakini angalieni wanapotiatia huruma. Kwa nini unajua watu wanasema hivyo?
Ndio.
Inaaminika kwamba Mkubwa Fella mpaka leo hii anaokota kwenye muziki ambao anaufanya Rayvanny. Lakini mtu kama no, anaufanya Mbosso.
Yes, boss.
Lakini kwa mtu kama Rayvanny haijulikani. Yani hakuna taarifa rasmi ambazo zinazotuambia watu kutoka Tip Top wananufaika, ukiwemo wewe mabraza wale ambao mlimshika mkono bwana mdogo.
Ndio.
Sijui kama wewe unanufaika.
Hapana. Sinufaiki.
Na kwa nini haunufaiki labda?
Hilo swali hilo ungemuuliza Madee.
Madee tena wakati nyote mlikuwa mabraza, kapteni na kocha mko pale.
Yani point kubwa ni kwamba unaona Rayvanny alivyokuja Tip Top. Rayvanny alivyokuja Tip Top alikuja kama msanii wa Madee mara kwanza kabisa. Lakini Madee alikuwa anampambania awepo Tip Top. Kwa hiyo alikuwa yuko chini pale, yani alikuwa sisi tunamlea kama dogo, kwa sababu muda mwingine niko naye mimi, mwingine niko naye Madee, mzee.
Na hapo ndo tunapochanganyikiwa sasa hapo.
Sasa point kubwa baadaye Rayvanny akabidi aende. Unajua swala la yeye kwenda Wasafi ndio sawa sawa na la Mbosso kwenda Wasafi.
Kivipi?
Yes. Yaani swala la yeye kwenda Wasafi ni Babu Tale na Madee waliongea na Nasibu jinsi ya kusainiwa kwa nani? Kwa Rayvanny.
Kwa Rayvanny.
Lakini swala la Malomboso ni Mkubwa Fella ameongea na Nasibu jinsi ya kumsaini nani? Malomboso. Kwa hiyo ilikuwa kwa upande wa huku ilikuwa lazima Madee aongee na yani Madee na nani? Madee na Tale wawe kitu kimoja. Kwa sababu Madee ndo alimchomoa sio kwenye mashindano sio ya nini huko.
Ili
Ndo kamleta Tip Top. Tupo ndio umeelewa?
Okay, nakuelewa.
Tofauti na Janja. Yaani Janja tulimkuta Arusha. Janja wakati anaomba kuingia Tip Top alinifuata mie. Alikuwa ananichadeshania mimi siselewi hip hop, ngoma nasikia ngombe mkamwimbia Madee.
Okay. Sawa.
Akaenda akamwimbia Madee kwenye gari la tour. Akamwimbia Madee. Kumwimbia Madee, Madee akasema, mtoto bwana kama ana kitu hivi. Hata mimi nikamwambia Madee bwana, kama unaona ana kitu, bwana tumsaidie, kwa sababu tumeona ni watoto fulani hivi wale machakalamu wale ameshika ile gundi anavuta hivi. Kwa hiyo watoto fulani
Yani mlimkuta Janja katika situation hii.
yani mtu kama mtu
Kama dogo, kama wa mtaani kabisa.
yani ni mtoto fulani wa mtaani kabisa.
Yaani mtu fulani ambaye usipomsaidia kwenye kipaji chake ujue muda wote mnamkosa. Ndio alikuwa Janja. Tukamwachia nauli pale nini nini, tukawa tuna uzinduzi wote Tip Top, tukamshtua kwa mara ya kwanza ndo akaja Dar es Salaam mjini. Ndio tukawa tunaishi naye kama mdogo wetu. Kwa sababu mtu anataka Madee kamchukua. Kwa sababu hata Rayvanny mimi ukisema nimemsaidia sana, ni pia nimemsaidia kinoma. Kwa sababu Rayvanny nikimkuta pale kuna ngoma moja nifanya kwa Maneke inaimba mapenzi yale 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 wanaume wale wale zamani sana. Rayvanny kafanya ipo YouTube na hizi. Rayvanny kafanya. Kwa hiyo Rayvanny ni mtu fulani hivi na hang naye, ana changamoto yoyote na clear. Ana changamoto yoyote ataambia Madee ata clear. Kwa hiyo wale ndio maana nasema sasa hivi muulize Madee kwa sababu Madee ndio wanajua jinsi walivyompeleka wapi Wasafi.
Wasafi.
Kwa hiyo kama kuna swala kipato chochote ambacho anatakiwa apate Madee pamoja na nani na Bamtale ya Rayvanny. Lakini mimi nikujua kwa sababu mimi nimechukuliwa kama ni blaza tu ambaye kama mablaza wengine ambao walikuwa wanamsaidia.
Na wewe uko sawa, umekunjua.
You're right. Jana nilikuwa naifuatilia video yake mle ndani yupo Muki, nilikuwa nakwambia pale bana.
Ndio.
Alikiba ndio alikuwa yeye ndo amemshikilia sana Muki. Ilikuwaje tukampata yule afu Muki sasa hivi kama ndo anakuwa na trend hivi?
Kipindi kile alikuwa Msambinongo tu.
Kipindi kile alikuwa ndio yule yule.
Msambi. Unajua.
Yaani kivipi yani? Mbona kama Msambinungo umeenda mbali mzee?
Yani point kubwa ni kwamba watu ambao tumewatumia, unajua zamani ilikuwa unaweza kumkuta kama yule Moki.
Muki.
Zamani ilikuwa ni msichana mzuri lakini alikuwa so star, so
Sasa kwani mtu akiwa so star ndo Msambinungo?
Kwa msikize basi.
nisikilize basi ni unajua mwana Msambinongo ni?
Si mtu fulani wa kujichanganya sana?
Naona sasa maana yako sasa. Maana yako sasa. Kwa hiyo
Yeah.
Hapa ndo ile.
wewe unajichanganya wewe Msambinongo.
Mimi, unajua mimi najichanganya no 50-50 kuna time.
Mimi nakujua unavyojichanganyaga wewe.
Sasa sisi wote
So ilikuwaje tukampata Msambi Nungwa Muki?
tunakuwa wengi.
Ya, mule Msambinongo kwa wengi. Marehemu asemwi kwa tuachane naye. Lakini Muki tulikutana na dada tu mzuri. Nafikiri ni clubbing, tukamuomba bwana kuna ngoma yetu Msambinungwa. Kwa na wewe ndio Msambinungwa huyo vipi? Wewe Msambinungwa utakuwa upande wa Bwana Ali.
Alikiba.
Fresh na noma. Kakubali, kaja kashoot. Unajua zamani tunavyoshoot tofauti na sasa hivi. Na ukiangalia video ya Demsio ina mastaa wengi sana. Na madada wote sijui kenye kinupa, sijui kina nani, sijui kina nani, kina nani. This time ujue kuwapata wote hao. Wakati zamani mtu anatumia gharama yake, anakuja kwenye video na anashoot na anaondoka.
Love.
Love. Lakini this time hiyo love tena haku.
Na.
Na kwa hiyo point kubwa ni kwamba hata Muki alitusaidia sana. Kwa hivyo, by the way, kuanzia siku hiyo Muki akawa ni mshikaji wangu sana.
That's so good, that's well. Tumepiga stories za kitambo hapa. Zamani imani ya wengi sasa hii. Zamani wakati Tunda anakuja kwenye game alisema alikuwa inspired na Ferooz.
Yes.
Baadaye ukaja ukawa unafanya muziki ambao ukawa unapita kama kwenye njia zile zile. Wakasema kwamba yeye tumekuja kuchukua nafasi yake yeye.
Yes.
Kwanza hiyo ni kweli, ilikuwa kweli?
Kwa utakavyonisikia tone yangu, nilikuja kwenye tone fulani vya kulalamika. Na Ferooz mimi alikuwa na tone ya kulalamika.
Yeah.
Kwa hiyo nilichojitofautisha kati ya mimi na Ferooz ni kwamba mimi nilikuwa naimba tone ya kuhuzunika, ya kulalamika. Na Ferooz anaimba tone ya kuhuzunika. Kwa hiyo mtu anaona kama mbona kama huyu huzunika huyu kama vile super ndio. Na pia mimi vocal yangu ilivyo kama bass kidogo, kama nakuruhusu kidogo, nikilalamika mtu anaona kama analia. Kwa hiyo na bahati nzuri nikapata nafasi ya kupata ngoma ambazo ni hit. Kwa hiyo Ferooz akawa kama na drop. Kwa hiyo watu ndio kule wanatoka, ndio wanaingia. Kwa hiyo ndio wakacompare. Lakini mimi mtu kunifananisha na Ferooz sitamani. Kwa sababu ni mtu ambaye sipendi kufananishwa naye, kwa sababu ni mtu fulani ambaye namheshimu sana.
Pwani. All right.
Tabaki kama brother, tabaki kama nani. Mimi nita play part ya captain na yeye ata play part ya Ferooz.
So hutaki kufananishwa naye kwa sababu unamuheshimu.
Kwa sababu namheshimu, kwa sababu mtu ukifananisha naye kama ah, wewe mkali kushinda huyu, na hiyo itafikia hatua hiyo ambayo sitaki itokee hatua hiyo.
Sasa hiyo ya kusema kwamba umekuja kuchukua nafasi yake, ulikuwa unapokeaje comment kama hizo?
Nilikuwa Muda ule ilibidi nizipokee tu kwa sababu huwezi kusema mwana mimi sikuchukua nafasi yake. Na kati kwa na kweli sasa hivi ngoma za kulalamika unaimba wewe, haimbi tena huyu. Kwa kusema umechukua nafasi hawako wrong, wako sawa kwa sababu ukitaka nyimbo za kulalamika unampata kwenye kwa Tunda.
Ndio.
Ndio.
Kwa Feruzi tena wampate.
Ndio.
Kwa mtu akisema umechukua nafasi, nilikuwa siwezi kumhukumu kwa sababu yuko sawa kwa asilimia kadhaa.